Asante Baba kwa fursa hii ya pekee ulionipatia nisimame katikati ya wana na binti zako kunena neno la uzima. Umeruhusu katika kambi hili la mwaka 2024 niwe katika miongoni mwa wahudumu katika kambi la mtaa wa Mwandoya. Bwana, kupitia mimi na wachungaji wengine ambao bado hawajafika mahali hapa, katutumie kwa viwango vya juu, tupate kubariki kutano hili na sisi wenyewe tupate kubarikiwa. Nikiwaombea wahudumu wenzangu ambao bado hawajafika katika kambi hili, wasafirishe kote watokako mpaka wafikishe mahali hapa, nasi tukapate kubarikiwa kwa kambi hili makini. Asante kwa kuwa utakuwa nasi mwanzo hata mwisho wa hotuba hii, kwa jina la Yesu, amina. Nianze hotuba yangu kwa kisa hiki. Kina mama wanne, kina mama wangapi?
Walikuwa wameketi kikao mahali fulani, wakawa wanazungumza. Kila mmoja, kina mama mnajua, wakikaa mahali fulani wanapozungumza jambo lao, kila mmoja anatazamiwa kuchangia jambo lolote, si ndivyo? Wanamsikiliza kwa makini anayezungumza. Inapofika zamu ya mwingine wanamsikiliza pia. Kwa nini? Kwa umakini. Sasa kina mama hao wamekaa kikao, wanapiga story. Mama wa kwanza, ninazungumzia kina mama wa makamo, sio kina mama kina dada hawa ndoa changa, ninazungumzia ndoa kongwe, wale wenye watoto wakubwa kama mimi na wengine wa kuzidi mimi. Nao hao kina mama walikuwa watu wa kidini, watu wa dini. Nao walikuwa wanaelezea sifa ambazo watoto wao wanapewa katika ulimwengu wa dini. Maana watoto wao walikuwa ni viongozi, viongozi katika kanisa fulani, viongozi katika taasisi ya kidini fulani. Mama wa kwanza yeye akasema, mjadala unapoanza, mama wa kwanza akafungua dimba, naye akasema, mwanangu ni padri, yaani kuhani kwa Kiswahili tuseme hivyo, kisa kipo kwa Kiingereza. Mwanangu ni kuhani au unaweza kuita padri. Na anapoingia, kwa mfano anapokuja katika ukumbi huu tulipokaa hapa wa makambi hapa Mwandoya, anapofika tu watu wote wanapomuona wanasema, wananyanyuka na kusema Baba Mtakatifu, wanamuita Baba Mtakatifu. Akamaliza zamu yake huyo mama, wakaona kweli mwanao ameheshimiwa, anaitwa Baba Mtakatifu. Wa pili akasimama na yeye akazungumza katika mjadala huu, akaendelea akazungumza akasema, mwanangu mimi mwanangu ni Mansina. Mansina sijapata tafsiri yake kwa Kiswahili. Mansina ni maaskofu wakubwa sana katika dini ya Roman Catholic, lakini majukumu yao si ya kuendesha ibada, wao wanashughulika na mambo mengine. Na yeye akasema mwanangu ni Mansina, na anapokuja, anapoingia, maana walikuwa wanaelezea, walikuwa ndani, anapoingia katika ukumbi kama huu, watu wameketi, watu wanamuita mheshimiwa mwenye enzi, mheshimiwa mwenye enzi. Huyo ni wangapi? Mama wa pili akasema. Haya, kila mmoja anatafuta, kila mmoja anapenda sifa, si ndivyo? Mama wa tatu naye akasema, mwanangu na yeye anazo sifa fulani, ngoja nisisema, maana fursa ni ya kwangu kuzungumza. Mama huyu naye akajitutumua akasema, mwanangu mimi, mwanangu watu humuita, mwanangu ni kardinali, kardinali, mwanangu ni kardinali. Na anapoingia ndani, hebu nimueleze, kardinali ni jopo kubwa kabisa la juu la uongozi wa taasisi fulani ya kidini, ambapo kutoka katika jopo hilo ikitokea kiongozi yule mkubwa amekufa, anatolewa kutoka kwenye jopo hilo la makardinali, mmojawapo anakuwa pale, naye anashika Wadhifa mkubwa kabisa wa uongozi wa taasisi ya kidini duniani, kardinali. Na anapoingia ndani, kama hapa tulipoketi, huyo mama anasema watu humuita Bwana wa mabwana, wanamuita Bwana wa mabwana. Heshima hizo wanadamu wamepewa hizo. Watatu, wanne sasa, wangapi? Wanne. Yeye akasema mwanangu mimi, hakuwa na uhakika nini aseme, yeye tu alichokisema, mwanangu ana futi 6 na inchi 10, futi 6 na inchi 10 na uzito wa paundi 350, uzito wa paundi 350. Na anapoingia humu, kama humu ndani tulipoketi, kama kuna watu husimama wote wakasema oh my God, wanasimama wote wanasema ya kwamba oh Mungu wangu, yaani wanamheshimu kama nani? Sasa hebu nimwelezee huyu, na yeye ametoa sifa. Maana kwa nini amesema kimo cha huyu mtoto wake na kilo alizonazo na sifa anayopewa na watu? Futi 6. Miongoni mwetu tulioketi hapa katika kambi hili, kuna mtu ana futi 6? Hayupo. Sasa huyu mtu ana futi ngapi na inchi ngapi? Maana yake anapeleka kidogo afike futi ngapi? Futi 7. Jamaa kama hilo niliwahi kuliona wakati fulani mwaka 2017, 16, 17 kama sikosei, nilikuwa Dar es Salaam katika eneo la Kinyerezi. Mtu kama huyo niliwahi kumuona, pande la baba limepanda juu, na kwa kweli huyo jamaa alikuwa anatumiwa tu na matangazo ya biashara. Wanamtumia jamaa fulani, walikuja na gari lao la wazi, wanamtumia kwa ajili ya kutangaza biashara zao. Akashuka pale Kinyerezi, eneo la biashara, na akaanza kutembea. Watu wote wakaacha biashara zao, wakaanza kumtazama, wanasogea mahali ambapo gari limesimama la matangazo. Sababu tu yeye anapita tu pale, haaliki watu, lakini watu wanakuja kwa sababu ya kumshangaa huyu mtu. Kivutio pande la baba, nilipomwangalia alikuwa amevaa kofia, kavaa na t-shirt kubwa sana na kaptula na viatu, lakini vyote nilivyovitazama, kiatu, kofia, kaptula, t-shirt, vyote ni oda maalum. Huwezi kwenda sokoni, huwezi kwenda dukani kununua vazi, yeye akaenda dukani kununua vazi kama la kumfiti yeye, la kumtosha yeye, hawezi. Yaani unavyoenda wewe kununua nguo zako dukani, kwenda kwa fundi labda kushona, vipimo vya huyu mtu ni tofauti, ni oda maalum, oda maalum. Pande la baba limepanda juu, na yeye anabebwa kwenye gari la wazi, hawezi kukaa kwenye mabasi kama lile niliyokuja nalo jana, hawezi kukaa na hawezi kupita kwenye mlango, na yeye anabebwa kwa gari la wazi, ndilo linaloweza kumbeba vizuri. Na yeye hahitaji kufanya kazi nyingine, analipwa tu mshahara kwa sababu ya muonekano wake, maana anatumika kwenye matangazo. Ni pande la baba. Lakini kuna mwingine nilipatiwa na Pastor Mlozi juzi, miezi miwili iliyopita, alikuja pale Mbela akanitumia kwenye simu yangu. Yeye ameshafariki, yuko alikuwa anaishi kule mkoa wa Mara, Musoma, wilaya ya Musoma, amekwisha fariki sasa. Na picha ninayo, ni pande la baba, wamepiga picha na askofu wetu mkuu wa jimbo la kaskazini mwa Tanzania, mnamfahamu, anaitwa nani? Marekana. Marekana alikuwa begani mwa huyu jamaa. Iko ninayo hii picha hapa. Chini alikuwa kwenye bega. Pastor Ungani akapiga naye picha. Pastor Ungani alikuwa hapa. Na wakati nishawahi kukutana na Pastor Ungani, ninamzidi urefu sawa, lakini alikuwa hapa. Kwa hiyo kuna majitu makubwa. Mama huyu wa nne akajisifia kwa habari ya mtoto wake huyu, lakini akaongeza akasema uzito wake ni paundi ngapi? 350. Paundi 350 ni vipimo vya Uingereza. Vipimo vyetu huku Tanzania tunatumia kilogram, si ndivyo?
Utajuaje sasa uzito wa huyu mtu? Umeambiwa ni paundi 350. Ukitaka ujue kilogramu zake huyu mtu, unachukua paundi 75 ni sawa na kilogramu 34. Paundi 75 ni sawa na kilogramu 30 na ngapi? Paundi 350 itakuwa kilogramu ngapi? Una cross multiplication, wanafunzi wako hapa, na inakuja ukipiga hesabu yako inakuja kilogramu 150, kilogramu 156 kama sikosei, 156. Lakini miongoni mwetu tulioketi hapa, hata wenye miili mikubwa, sidhani kama kuna mtu anafikisha kilo 100 hapa, na kama yupo bado wewe ni mtoto kwa huyu jamaa. Ni kilogramu 159 karibia, yes, kasoro moja tu, kasoro moja afikishe 160. Kwa hiyo ni pande la baba. Lakini pamoja na hivyo, hiki kisa sijakileta tu kwa ajili ya ninyi msikilize, mfurahie jinsi kina mama hawa walivyokuwa nazungumza kwenye kikao chao. Nimekileta maalum kwa ajili ya hotuba ya mchana wa leo. Hapa tunaona wanadamu wanapewa sifa ya Mungu. Wanadamu wanapewa sifa ya nani? Yaani binadamu anapewa, mwingine tumeona huyu pande la baba anapewa oh my God, yaani manake anaitwa Mungu. Yawezekana ili jamaa, kwa nini imepanda sana hewani? Kwa nini ni kubwa hivi? Yawezekana ni Mungu huyu, huenda alituumba. Yaani wanampa sifa ya Mungu. Na hao wengine wametangulia wote wanazungumza habari ya sifa. Mwingine wa kwanza amesema Baba Mtakatifu. Hiyo ni title ambayo anapaswa apewe nani? Mungu peke yake. Mwingine anasema mheshimiwa mwenye enzi, ule wa pili amesema bado mwenye enzi anabaki kwa nani? Na yule mwingine amesema Bwana wa mabwana, mwenye mtoto kardinali anasema Bwana, lakini hiyo sifa ni ya nani? Ya Mungu. Unaweza kuwalaumu au kina mama, ukawalaumu au vijana kupokea hizo sifa na kutulia na kudhani zinawastahili hao watoto wa hao kina mama. Lakini hata wewe uliyeketi hapa, mimi niliyesimama hapa, kwa namna moja ama nyingine tumetoa sifa ya Mungu. Kwa namna moja ama nyingine tumetoa sifa ya Mungu. Hata ukichunguza maisha yako tangu kambi la mwaka jana kufikia leo, kuna mambo mengi umeyafanya ambayo yamechukua mamlaka ya Mungu, yamechukua hadhi ya Mungu na kuifanya mali yako. Shida inatoka wapi? Shida hii ya mwanadamu kujitolea sifa ya Mungu imetoka wapi? Imetoka pale Edeni kwa wazazi wetu wa kwanza. Wazazi wetu wa kwanza waliweka katika bustani ya Edeni, tunafahamu. Wakaambiwa wasile matunda ya ujuzi wa mema na mabaya ya mti ambao upo katikati ya bustani. Lakini kwa kudanganywa na nyoka Hawa akachukua ile matunda akala. Lakini alikuwa anatamani nini alipokuwa anachukua matunda? Alikuwa anatamani cheo cha Mungu. Maana aliambiwa ya kwamba maana Mungu amewazuia msile huu mti kwa sababu anajua siri. Siku mtakapokula mtafanana na nani? Mtafanana na Mungu kwa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo ile tamaa ya Hawa kupata sifa ya Mungu, tamaa ya Hawa kuwa kama Mungu ikawaka ndani yake, maana aliona sifa za Mungu zilivyo. Mungu alikuwa anawatembelea mara kwa mara katika bustani ya Edeni. Sasa Hawa akatamani, alipokuwa anamuona anakuja na hadhi ya utukufu wa mbinguni, anakuja na enzi aliyokuwa nayo, anawakaribia, anakaa nao, anazungumza nao. Akasema kumbe kwa kula tu tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya ninaweza nikabadilika, na mume wangu akabadilika, tukawa kama Mungu. Zoezi dogo sana. Akatoa akala, akampelekea na mke wake. Sisi ni uzao wa nani? Sisi tulioketi hapa ni uzao wa nani? Wa Adam na Hawa. Kwa lugha nyingine tunabeba genes za Adam na Hawa. Mtoto wa nyoka Waswahili wanasema ni nani? Kwa hiyo ndio maana usije ukashangaa hawa vijana wanne waliokuwa wanapokea sifa za Mungu na wanaridhika, wanaona wanastahili kuzipokea.
Wewe mwenyewe uliyeketi hapo, kuna namna fulani unapokea sifa za Mungu na umejituliza na unaona hakuna wasiwasi, sina kustahili. Mimi niliyesimama hapa, kuna sifa za Mungu, kuna wakati nazitoa. Somo hili litusaidie kunyanyuka kwenye kiti. Kichwa cha somo langu mchana wa leo kinasema nyanyuka, ondoka kwenye hicho kiti. Kinasemaje? Nyanyuka, ondoka kwenye hicho kiti. Ndio kichwa cha somo langu mchana wa leo. Haya, kwa upande wetu sisi tulioketi hapa, maana sisi hatufanani na hawa vijana wanne waliopewa sifa hizo, hawa watu wanne waliopewa sifa hizo na watu mbalimbali waliokuwa wakiwaona wakipita. Sisi kwa namna gani tumetoa hii sifa ya Mungu? Kuna namna mbalimbali nyingi tu zilizopo ambazo kwazo tunatoa sifa ya Mungu. Maisha yetu jinsi yalivyo, sisi kama waumini tunaosoma Biblia na kuelewa maelekezo ya Biblia yanayotutaka tumtambue Mungu na kumuinua na kumpatia hadhi yake na heshima yake, hata madai yake kwenye habari ya zaka na sadaka. Wewe hiyo ni picha iko wazi, unajua matoleo yako yakoje kwenye zaka na sadaka, matoleo yako yakoje? Ikiwa Bwana amesema leta zaka kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu, na wewe unaamua umepata 10,000, unaamua kupeleka 500. Mungu amesema leta zaka kamili, wewe unaleta shilingi 500. Kwa lugha nyingine, Mungu ametoa agizo na wewe unatoa agizo ya kwamba mimi sitoi ulichosema, natoa kile ninachotaka. Haujakuwa Mungu hapo, haujakuwa Mungu. Umekuwa Mungu kwa sababu Mungu ametamka na wewe ukatamka kwa njia ya matendo. Maisha yetu ya dhambi tuliyotembea nayo kwa mwaka mzima yanatusema tu ya kwamba sisi ni miungu. Maana hata unapoutumia mwili wako wewe mwanandoa, ukamwacha mume wako ukachepuka, yaani unasema ya kwamba ninayo mamlaka ya kutumia mwili wangu ninavyotaka, maana mimi ni mmiliki wa mwili wangu, mimi ni sina mtu wa kuniingilia, niko huru kutumia mwili wangu ninavyotaka. Hapo tu ni picha inayokuonyesha umetoa mamlaka ya Mungu. Madai ya Mungu ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, umesema sio, mwili wangu ni mali yangu mimi mwenyewe. Umekalia kiti cha enzi ambacho Mungu pekee anapaswa kikalie maishani mwako. Atoe maelekezo na wewe kwa unyenyekevu, kwa kujitambua ya kwamba ni mwanadamu, ufuate maelekezo yale kwa utii wote ambao unatakiwa uoneshe. Kuna dini zingine kubwa tu duniani ambazo zina miungu watu. Kwa mfano, kuna dini ya Wabudha. Dini ya Wabudha kule katika jimbo la Tibet kule China, kuna mtu anaitwa Dalai Lama. Dalai Lama anaabudiwa kama Mungu duniani. Watu wanakuja kanisani, yaani kwenye mahekalu ya Kibudha, wanakuja kumwabudu Dalai Lama, mwanadamu ambaye anaenda chooni, mwanadamu anayeugua mafua, mwanadamu anayelala usingizi. Amepewa sifa ya nani? Unaweza kuona hiyo picha tu ukaona jinsi gani huyu amelizika kuitwa Mungu. Kwa nini amelizika kuitwa Mungu? Ana jinsi Adamu na Hawa waliokuwa na tamani kwa sifa ya nani? Hata katika maisha yako, kila agizo la Mungu ulilolijua, uliokwisha lijua na utakaloendelea kulijua, ukilikiuka kwa maksudi, wewe umekalia kiti cha enzi cha Mungu maishani mwako ambacho si halali wewe ukikalie, maana kuna yeye anayestahili kukikalia. Ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za nini. Pekee ndiye anayestahili kupokea heshima, sifa, na anapotoa agizo kwa watu wake aliyokwisha jifunua kwao, wanapaswa watekeleze, wajitambue ya kwamba waliumbwa na hivyo waishi kwa maelekezo ya Muumbaji. Agizo la ibada. Siku ya Sabato ni siku ya takatifu ya Bwana, lakini Ni mara ngapi tunakiuka siku ya Sabato, tunaikanyaga tofauti kabisa na maagizo ya Biblia. Tunafanya biashara zetu, tunafungua maduka yetu, hata katika sikukuu za vibanda. Mchungaji amezungumza hapa, wafanya biashara mfunge maduka yenu, maana ni agizo. Tunakuja kwa ajili ya kukutana na Mungu katika hii siku ngapi? 7. Wafanyakazi muombe ruhusa kwenye taasisi mnazofanyia kazi, lakini utashangaa tunajua kabisa ile, lakini tunaendelea na mambo yetu. Hicho kitendo ni kukalia kiti cha enzi cha Mungu. Mungu amesema, na mimi ninayo kauli juu ya maisha yangu. Ninayo kauli juu ya nini? Hapo ni kukalia kiti cha enzi cha Mungu ambacho mchana wa leo Bwana anatusihi tukiachia akipate kukikalia yeye mwenyewe, na atakapokikalia yeye mwenyewe tutabarikiwa, maana wote waliokubali kukiachia hiki kiti cha enzi cha Mungu maishani mwao hawakupungukiwa jambo lolote. Tutakwenda kuona baadhi ya wale ambao walikiachia hiki kiti cha enzi baada ya kugundua madai ya Mungu juu ya maisha yao, madai ya Mungu juu ya uchumi wao, madai ya Mungu juu ya miili yao, madai ya Mungu juu ya chochote walichokuwa nacho, waliweza kuvisalimisha miguuni pa Yesu, na Yesu akawa mtawala maisha yao. Kuna mmoja tu ambaye anapaswa kupewa heshima ya kuketi katika hiki kiti cha enzi, na akawa na madai ya kuheshimiwa, akawa na madai ya kuitwa Baba Mtakatifu, akawa na madai ya kuitwa Bwana wa mabwana, akawa na madai ya kuitwa mheshimiwa na mwenye enzi, akawa na madai ya kuitwa Mungu wangu. Ni mmoja tu, ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kuna nafasi moja tu ya huyu kuketi katika hicho kiti cha enzi. Ana mpinzani, hahitaji mpinzani. Na mara zote wanadamu walipojaribu kukikalia kiti cha enzi hiki, ili hali amewafunulia yeye ni nani, Bwana aliwashughulikia. Bwana aliwashughulikia barabara. Tuanze na mmoja aliyeshughulikiwa na Bwana. Kuna mtu alidai ya kwamba na yeye ni Mungu, akakubaliana na matakwa na kauli iliyotoka kwa watu ya kwamba yeye ni Mungu, na akaridhika kwamba hiyo title inamstahili, lakini Mungu wa wivu alimshughulikia. Matendo ya Mitume, tusome nami Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21. Bwana alishughulika naye jamaa kwa sababu alipewa sifa ya Mungu, naye akaridhika akasema ni Mungu. Mungu akadili naye na akakatisha maisha yake hapo hapo. Matendo ya Mitume tumekwisha fika. Tumekwisha fika. Matendo ya Mitume 12:21 inasemaje? Msomaji. Hakuna msomaji katika kambi hili. Matendo ya Mitume 12:21 inasemaje?
Matendo ya Mitume
12:21 inasemaje?
anasema, basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao.
Ndio. Ndio.
22. Watu wakapiga kelele
Watu wakapiga kelele, wakisemaje?
wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
Ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu. Umesikia? Anasema watu wakapiga kelele, maana Herode alijivika mavazi yake ya kifalme, akaketi kwenye kiti cha enzi, na siku hiyo akatoa hotuba makini. Watu wakapiga kelele wakasema, hiyo ni sauti ya nani? Ya Mungu na sio ya nani? Ya mwanadamu. Soma 23 inasemaje?
23.
Mara malaika wa Bwana akampiga
Mara malaika wa Bwana akampiga.
kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
Kwa sababu gani? Hakumpa Bwana utukufu.
Akaliwa na chango, akatokwa na roho.
Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Hicho kiti kilistahili azirudishe hizo heshima kwa Mungu, au awazuie hao watu ya kwamba msiniite Mungu. Yeye aliridhika, kamaliza, kakaa kastarehe, akajiita Mungu, akaona anastahili kuitwa nani? Ndipo malaika alipotumwa, nenda kaondoe uhai wa huyo mtu anayekalia kiti changu cha enzi, uhai wa Herode. Siku hiyo Mungu wao wakamtoa akiwa maiti, wakaenda kumzika. Mungu anayekufa wakaenda kumzika. Na hapo Bwana alikuwa anatoa fundisho, msirudie kosa hili tena, kutoa sifa na heshima za nani? Za Mungu. Kuna mwingine pia katika kitabu cha Kutoka 5 ule mstari wa 3, naye si mwingine anaitwa Farao. Farao ni title, mfalme wa Misri kipindi cha Kutoka wana wa Israeli Misri. Hiyo ni title, ni ofisi. Jina Farao ni ofisi. Yeyote anapoingia na jina lake, anapopewa kazi hiyo, anapoingia katika ofisi hiyo anaitwa Farao kule Misri. Katika sura ile ya 3, sura ya 5 mstari wa 3 inasemaje?
Anasema, wakasema Mungu wa
Wakasema, soma vizuri.
Kutoka 5:3. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu,
Ndio. Ndio.
asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga.
Nenda mstari ule unaofuata.
Mfalme wa Misri akawaambia,
Mfalme wa Misri akawaambia, mstari wa ngapi huo?
4, enyi Musa na Haruni,
Wa 4. Yes. Enyi Musa na Haruni.
mbona mnawaachisha watu kazi zao?
Luka, soma mstari wa 5 inasemaje?
Kisha Farao akasema, tazameni, watu wa nchi sasa ni wengi.
Rudi, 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 rudi mstari wa 2. Nitakuwa nimechanganya hapo. Inasemaje?
Mstari wa 2 anasema, Farao akasema,
Farao akasema,
Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake
Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake,
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
niwape Israeli ruhusa waende zao?
Mimi simjui Bwana,
Mimi simjui nani Bwana,
wala sitawapa Israeli ruhusa waende.
wala sitawapa ruhusa Israeli waende kumtumikia. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu ni nani? Mimi mwenyewe katika taifa la Misri, miongoni mwa miungu 10 ya Misri, Farao alikuwemo. Sasa kutaka kusikia kuna Mungu anayeitwa Mungu wa Waebrania anayetoa kauli ya kuwataka Israeli watoke waende kumwabudu. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa miungu ya Misri. Unaniambia kuna Mungu tena, anasema kuna Mungu zaidi ya mimi? Mungu wa mwisho wa Misri ambaye ni mkuu kuliko wote alikuwa Farao mwenyewe. Na ndio maana yale mapigo yalikuwa 10. Yakaanza kwingine, anapiga kila mungu wa maji akapigwa, mungu sijui wa nini akapigwa, wa mashamba huko akapigwa, lakini ikafika wakati pigo la mwisho akapigwa Mungu mwenyewe wa Misri ambaye alikuwa amejipa utukufu wa juu sana. Farao anakataa mamlaka ya Mungu, lakini wale wanaoenda kutalii Israeli mpaka leo wanao ushahidi, waulize waliowahi kwenda, watakwambia kuna hawa wa Misri wana madawa ya kukausha mafarao wao wa miaka 3000 iliyopita, wa miaka 4000 iliyopita, wamewajengea mapiramidi makubwa. Na ukienda humo kila piramidi lina farao mwaka fulani, piramidi hili la mwaka fulani la farao mwaka fulani. Lakini ukienda katika piramidi la farao wa Exodus, farao wa Kutoka, kipindi cha Kutoka, mwongoza watalii aliwaongoza watalii wakauliza swali hili aliyekuwa anawaongoza huko, wamepita mafarao waliotangulia kabla ya Kutoka, waliotangulia Wanawaona, wanawakuta wamekaushwa, wanawakuta kwenye majeneza yao wamekaushwa, wanawatazama. Lakini walipofika katika lile piramidi la Farao wa kipindi cha Kutoka, hawakukuta mwili ndani ya jokofu lile. Mwongoza watalii wakamuuliza, huyu yuko wapi? Tunatamani tumuone Farao wa kipindi cha Kutoka wana wa Israeli. Jibu la mwongoza watalii akawaambia, huyu Farao alifia vitani. Alifia, lakini wasomaji wa Biblia tunajua siri, alikufa katika bahari ya nini? Lakini ndiye aliyesema Bwana ni nani hata nimsikilize, niwape Israeli ruhusa waende sawa. Alikataa kumkiri Bwana aliyejifunua kwake ya kwamba ndiye Mungu mkuu kuliko miungu mingine. Katika maisha yangu, katika maisha yako wewe uliyekuja katika kambi la mwaka huu, tafakari hivyo visa tu vikusaidie usikalie kiti cha enzi cha Mungu maishani mwako. Bwana anadai madai ya kukikalia hicho kiti, maana amekuumba, ana madai juu yako, ana madai juu ya pesa yako, ana madai juu ya mashamba yako, ana madai kwa kila kitu unachokimiliki. Anapotoa madai katika vyote ulivyo navyo, uwe mnyenyekevu, kubali, mpatie Mungu heshima yake na Bwana atakubariki. Kuna mwingine alijaribu lakini alipatiwa upendeleo na msamaha. Katika kitabu cha Danieli sura ya 2 tunaona kuna lisanamu mfalme Nebukadneza aliliota, sanamu kubwa sana ambalo asubuhi yake amelisahau ya kwamba ameota, akakumbuka tu ameota ndoto, lakini ni ya kutisha, ina maana kubwa. Maana alikuwa anajua kila ndoto mtawala anapoota alikuwa anajua ina maana. Alipoamka amefadhaika, akaita waganga na wachawi waje wamtafsirie, waje wamwambie ni ndoto gani aliyoota, kisha watoe tafsiri. Mnakifahamu kile kisa. Wakaja wale wachawi wakasema, kweli jambo kama hili haiwezekani, tuambie tu hiyo ndoto tutakupa tafsiri. Akamwambia, we, ninajua mnataka kunidanganya danganya hapo, hebu niambieni kwanza hiyo ndoto ni ndoto gani niliyoota, na ndipo nikaamini ya kwamba mnao uwezo wa kutoa tafsiri. Mnakula hapa mnashiba, ninawalipa mishahara wenye hekima wote wa Babeli. Ninataka leo mniambie, msiponiambia ninawaua. Amri ilikuwa kali kwa wenye hekima wa Babeli, wakiwemo waganga na wachawi, na Danieli alikuwemo miongoni mwa wenye hekima. Kwa hiyo wangeangamizwa. Lakini Danieli akaomba ya kwamba hii amri ya mfalme mbona ina ukali hivi? Hili jambo halipatikani kwa wanadamu, linapatikana kwa Mungu wa mbinguni. Tupatie nafasi tukamuulize huyu Mungu wa mbinguni ni ndoto gani uliota, na kisha tafsiri tutakuletea. Alipopewa hizo taarifa akawapa ruhusa, na kifahamu kile kisa. Wakaenda. Kesho yake Mungu akahamisha tu lile faili kutoka kwenye kichwa cha Nebukadneza likaenda kwenye faili la nani? Danieli. Kesho yake, unajua mtu aliyeota ndoto ikamfadhaisha, unapokuja kumkumbusha, alafu kwa kweli unapomkumbusha nakumbuka ndio inakuja ile ile. Nebukadneza alistaajabu sana alipokumbushwa hiyo ndoto. Ndoto uliyoota ni hii: sanamu, kichwa dhahabu, kifua na mikono inafuata nini? Na kitu gani kinafuata? Chuma. Alafu uko unyayoni chuma na nini? Na udongo. Alafu akaambiwa ya kwamba wewe ndio kichwa cha nini? Cha dhahabu. Yaani utawala wako utaanzia mwaka 605 mpaka 539. Baada ya hapo kutakuwa na watu wengine watakuja, Wamedi na Wajemi, watachukua mamlaka yako. Baadaye watakuja Wayunani, watakuja Warumi. Alafu jiwe lisilochongwa na mkono wa mwanadamu litakuja liiponde hiyo sanamu na kutoweka kabisa isionekane tena. Jamaa akampongeza Danieli na kumshukuru Mungu na kumhimidi Mungu wa nani? Wa Danieli. Akasema kwa kweli Danieli, Mungu wako ni Mungu wa miungu. Danieli, Mungu wako ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa. Akamkiri Mungu. Lakini Babeli na fahari yake yote ilimfanya Nebukadneza awe kama Mungu, na yeye awe kama Mungu.
Tunaona akampandisha akampa cheo cha waziri mkuu katika nchi hiyo kubwa ya Babeli, waziri mkuu katika taifa kubwa sana lililokuwa linatawala dunia yote. Anakuwa mfalme, anakuwa waziri mkuu. Lakini tunaona sura inayofuata ya tatu, Nebukadneza akakaa akatafakari, hivi kweli mimi baada ya mimi na wajukuu zangu watakaofuata, maana alikalkulate muda 605 mpaka 539, hapo akaona kuna kizazi kitapita, cha kwangu kitapita, atakuja mtoto wangu atatawala, huenda tu kwa mjukuu wangu hawa Wamedi na Wajemi wakachukua nafasi. Akasema Mungu amesema na mimi ninayo kauli ya kufanya nini? Ya kusema. Sura ya tatu anasimamisha katika uwanda wa Dura sanamu la dhahabu, kichwa mpaka wapi? Mpaka wapi? Yaani kichwa mpaka unyayo ni dhahabu tupu. Yaani kusema ya kwamba Mungu umesema mimi nitakomea kichwani, mimi nitaenda mpaka kwenye nini? Kwenye unyayo. Yaani akaweka na amri ya kwamba watu wote wa taifa lake waiabudu hiyo sanamu, kuonesha mamlaka ya nani? Ya mfalme. Danieli nafikiri inavyoonekana hakuhusishwa katika ibada ile. Inawezekana kabisa mfalme Nebukadneza aligundua kama huyu alinitafsiria ndoto hiyo na akaniambia hivi, alafu nimlete kwenye ibada ya sanamu langu linalopingana na mapenzi ya Mungu aliyosema nitakomea kichwa, mimi nimelazimisha mpaka unyayo uwe mimi. Huenda alimtuma shughuli mahali fulani, nenda kwenye jibo lile, nenda ukanitafutie kitu fulani, nenda huko. Akabaki na waliopo pale Shushani ngomeni, kawaleta kwenye uwanda wa Dura. Na walipokuwa pale, ngoma zikapigwa, filimbi zikapigwa, ndume tatu, watu wote wakaanguka kuiabudu ile sanamu, lakini ndume tatu, Meshaki, Shadraka na Abednego wakagoma kufanya nini? Kuabudu. Maana wanamjua Mungu wao. Mungu wao ndiye anayestahili heshima na enzi na mamlaka na ibada yao. Swala linapokuja swala la ibada, utii wa Danieli na wa Meshaki, Shadraka na Abednego haukuelekezwa mahali pengine, ulielekezwa kwa Mungu mwenyewe. Na ndipo mfalme akakasirika, mnakijua kile kisa, akawatupa ndani ya moto. Na baada ya kuwatupa ndani ya tanuru la moto lililochochewa mara saba, Mungu wa mbinguni ambaye ni mkuu kuliko Nebukadneza akajifunua kwa uwezo mkuu. Mtu wa nne akaonekana ndani ya tanuru la nini? Alafu akapewa ruhusa ya kuangalia na kuchungulia katika tanuru la moto, akamuona anafanana na mwana wa nini? Ndipo akagundua kweli nilikuwa nashindana na Mungu anayestahili. Akawaita, jamani, tokeni nje. Meshaki, Shadraka na Abednego, tokeni nje. Tangu leo natangaza katika taifa hili, mtu yeyote atakayesema neno baya lolote dhidi ya Mungu wa Danieli, Meshaki, Shadraka na Abednego, nyumba yake atafanya nini? Itafanywa kuwa jana, yeye atafanya nini? Atauawa. Ndipo katika taifa la Babeli akajulikana Mungu wa Danieli ndiye Mungu anayepaswa kupewa ibada. Lakini kiburi kilikuwa ndani ya Nebukadneza bado. Tunaona anaendelea, siku moja anatembea katika jengo lake la kifalme na katika miliki yake, anasema hili sio Babeli, mji nilioujenga kuwa kao langu la kifalme, fahari yangu. Yaani anajitukuza, bado hajakubali kumsujudia Mungu vizuri. Licha ya kwamba ameshakiri huko nyuma, bado kiburi kilikuwa ndani yake. Mungu alimnyosha, mnafahamu miaka 7 ilipita akiwa wapi? Nyikani. Na ndipo baada ya miaka 7 akamuhimidi Mungu wapi? Na Mungu akamrejesha kwenye kiti cha enzi. Sio bure, Bwana hana mbia katika kiti chake cha enzi. Usilazimishe kuketi na Bwana katika kiti cha enzi cha maisha yako. Katika maisha yako, kao la kiti cha enzi sio la kwako. Katika moyo wako anapaswa achukue hatamu zote za utawala. Anapotoa agizo, mwanangu leta zaka na sadaka kwa ukamilifu, fanya. Mwanangu usizini, usiseme mwili wangu huu nitautumia ninavyotaka, usizini kweli. Mwanangu usiibe, usiibe kweli.
Yote mapenzi ya Mungu yaliyokwisha funuliwa kwako, nuru iliyokwisha funuliwa kwako, hiyo ndio jumla ya mambo ambayo yakupasao wewe mwanadamu. Yanipasao mimi mwanadamu, ninapaswa nimpe heshima na enzi na mamlaka yake katika maisha yangu. Sasa niwaalike tunapokwenda kuhitimisha hotuba yangu, nitahitimisha katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 4. Ufunuo sura ya 4 ni kitabu, ni sura ambayo Yohana Ufunuo anaalikwa katika ikulu ya mbinguni kwenda kutazama yanayotendeka pale. Anaitwa katika ikulu ya mbinguni kutazama yanayotendeka katika chumba kile, mahali ambapo Mungu yupo anatawala, ameketi. Sasa hebu tuungane na Yohana wa Ufunuo tuingie katika mandhari hii ya chumba cha patakatifu mbinguni, mahali ambapo kiti cha enzi cha Mungu kipo, tuone nini kinafanyika. Mstari ule wa kwanza anasema, baada ya hayo naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Mstari wa 3, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Huyu ni Yohana wa Ufunuo, kulingana na alivyomuona yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi, anamfananisha mng'ao wake na madini aliyoyataja hapo, yaspi na akiki. Na anatuambia kuna kitu kama upinde wa mvua kinazunguka kile kiti cha enzi, kiti cha mamlaka. Enzi ni mamlaka, ukionekana mithili ya nini? Zumaridi. Mstari wa 4, sio hicho tu kiti, aliona na viti vingine, na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za nini? Taji za dhahabu. Viti vingine anaviona vinazunguka kile kiti cha enzi cha Mungu, huyu anayeng'aa mfano mithili wa madini ya yaspi na akiki. Sasa kuna viti vingine 24 vinazunguka kile kiti cha enzi. Hivi viti ni vya kina nani? Wazee. Tunaambiwa ni wazee wangapi? 24 wameketi, nao wamevikwa mavazi meupe na taji za nini? Za dhahabu zikiwa katika vichwa vyao. Mstari wa 5, tuende kwa haraka sana kwa sababu muda wetu sio rafiki. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Nimeruka mstari wa 5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za nani? Mstari wa 6, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wangapi? Wanne, wamejaa macho mbele na wapi? Na nyuma. Mstari wa 7, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa nani? Wa mwanadamu. Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai afanya nini? Anayefanya nini? Anayeruka. Mstari wa 8, na hao wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayefanya nini? Atakayekuja. Sifa za Mungu za wakati tano God. Huyu Mungu ni Mungu wa nini?
Wa milele, aliyekuwako, sifa yake amewahi kuwepo wakati uliopita, yupo hata sasa na ataendelea kufanyaje? Kuwepo. Wanaziimba hizi sifa hawa wenye uhai wangapi? Mwenye kichwa mmoja mwenye kichwa kama cha nani? Mwingine kama cha nani? Cha ndama. Mwingine kama cha nani? Uso kama wa nani? Na mwingine kama tai anayefanya nini? Anayepaa. Mstari wa 9. Baada ya huo wimbo mzuri kutoka kwa wenye uhai hao wenye mabawa sita waliojaa macho ndani na nje, mbele na nyuma. Sikia, baada ya huo wimbo, huo ni wimbo wa kwanza. Kuna nyimbo mbili ziko hapa. Wimbo wa kwanza ni wa wenye uhai wangapi? Ambao hawana vitu vya nini? Vya enzi. Yaani hao wanawakilisha malaika. Unajua malaika hadhi yao iko chini kuliko sisi. Huo ndio ukweli wa mambo. Sisi tuko juu ya malaika. Baada ya Utatu Mtakatifu wanaofuata kina nani? Binadamu. Wewe uliyeketi hapa una thamani kubwa. Sasa baada ya kusikia huo wimbo, na hao wenye uhai wanapompa yeye, mstari wa 9 huo, na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Mstari wa 10 sasa na wa 11 ni usikilize kwa makini. Wimbo umesikika kwenye chumba kile, tunaona kuna makundi mangapi? Yako matatu. Kuna wenye uhai wangapi? Alafu kuna wazee 24, alafu kuna nani? Mungu mwenye enzi ameketi pale katikati, si ndivyo? Sasa wimbo umeimbwa na wenye uhai wanne. Sikiliza, tunatazama na Yohana. Wakaimba, walipomaliza mwitikio ni upi? Hata waimbaji wanapoimba hapa ni lazima tuitikie amina kama wameimba wimbo nao kugusa, si ndivyo? Wa kumtukuza Mungu lazima uitikie amina. Sasa hawa lazima na wao wana mwitikio fulani, wenye uhai wale 24. Mstari wa ngapi? Wa 10. Ndipo hao wazee 24, yaani baada ya kusikia huo wimbo wa wenye uhai wanne, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao. Taji zao tuliona walikuwa wamevalishwa za madini gani? Mbele ya kile kiti cha nini? Cha enzi, wanazitupa wakisema, wanasemaje? Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikafanya nini? Vikaumbwa. Yaani baada ya mwitikio tu, baada ya wimbo kumalizika wa wenye uhai wale wanne, wazee wanasema, ndugu yangu, anaanza kutazamana wao wao kwa wao, tumepewa heshima ya kuketi katika kiti cha enzi, na hapa kwenye kiti cha enzi ndio heshima inaelekezwa. Hivi una akili wewe kubakia kwenye kiti hiki? Nina akili kweli nibakie kwenye kiti hiki? Wakanyanyuka wakaanguka miguuni pa nani? Cha mmoja tu aliye katika kiti cha enzi, wakamsujudia. Kunyanyuka maanake wameacha viti vyao, si ndivyo? Wakanyanyuka wakaanguka. Huwezi kuanguka bila kunyanyuka, lazima utoke kwenye kiti, maana tujaambiwa viti vikaanguka. Wao wenyewe ndio waliofanya nini? Maana yake walinyanyuka wakaviacha viti vya nini? Vya enzi, wakamsujudia yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, wakisema, umestahili wewe Bwana Mungu wetu na kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, navyo kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikafanya nini? Vikaumbwa. Lakini hawakomei kuanguka, walitupa taji zao za dhahabu. Kwa lugha nyingine, vichwa vyetu havistahili kubeba heshima yako, maana zile taji ni mamlaka na enzi walizokuwa wamepewa na Mungu mwenyewe. Kina nani hao wazee 24? Ninapokwenda kuhitimisha, sikiliza kwa makini. Hawa ni wanadamu, wanadamu waliowahi kukanyaga na kuishi katika dunia hii, wanadamu yaani walioishi katika zama tofauti, Huko nyuma ndio walioketi katika kiti cha enzi, watu 24. Sasa unasema mchungaji unatuchanganya. Tunafahamu mbinguni walienda wanadamu watatu tu. Hawa wanatoka wapi? Si mnawafahamu wale watatu? Kuna nani? Henoko, Musa na nani? Watu wangapi? Sasa hao 24 wanatoka wapi? Na unatuambia walikuwa hapa duniani, waliishi maisha tunayoyaishi, walipitia changamoto na taabu tunazozipitia, walimjifunza Mungu wakamuelewa hapa hapa duniani, na wakampa enzi hapa hapa duniani, wakamwachia kiti chake cha enzi maishani mwao hapa hapa duniani, kisha wakafiti kuwa raia wa mbinguni hapa wakiwa hapa hapa duniani. Na walipokufa walipewa heshima ya kufufuliwa na kwenda na kupewa enzi, viti vya enzi, waketi katika kiti cha enzi cha kutoa hukumu, kutoa hukumu ya mambo yote yanayotendeka duniani. Sasa unasema ni fungu gani mchungaji linalothibitisha hiyo hoja? Fungua nami katika kitabu cha Mathayo sura 28, 27 mstari ule wa 51 tutasoma mpaka 53. Hapo ndipo nitakapoelekea mwishoni kabisa kwenda kumaliza hotuba yangu mchana wa leo. Hawa ni kina nani? Twende tukawaone. Tumekwisha fika Mathayo 57. Tumefika mstari wa 51. Soma mpaka mstari wa 53. Anasema nini?
Anasema, tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili.
Yesu alipokuwa anakufa msalabani, pazia la hekalu lilipasuka vipande vingapi?
Viwili.
Kutoka juu,
Kutoka juu hata chini.
Hata chini, ndio.
Nchi ikatetemeka.
Nchi ikafanya nini?
Ikatetemeka.
Ikatetemeka, Miamba ikapasuka,
Miamba ikapasuka. Makaburi yakafunuka.
Makaburi yakafunuka.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
53. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao,
Wakiisha kutoka makaburini mwao,
baada ya kufufuka kwake,
baada ya kufufuka kwake, yaani baada ya kufufuka kwa Yesu sasa,
wakauingia mji mtakatifu,
wakauingia mji mtakatifu,
wakawatokea wengi.
Wakawatokea wengi. Yatosha, komea hapo. Tunaona sasa Yesu alipokufa msalabani, miamba ilipasuka, nchi ilitetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafanya nini? Miili ya watakatifu ikafufuka. Sasa jibu limepatikana, hao wazee 24 wametoka wapi? Yesu akachukua malimbuko ya kazi yake ya ukombozi hapa duniani, kapaa nao kwenda wapi? Kwenda mbinguni. Nao wakapewa heshima, maana walimheshimu duniani Mungu, walimpa kiti chake cha enzi maishani mwao. Sasa akasema, kwa vile mmeshinda kiburi cha kutaka kufanana na mimi, mkanipa enzi yenu, enzi yangu duniani, sasa ninawapandisha kuwapa enzi yangu mbinguni. Kawapandisha, wameketi naye pale. Wanafanya kazi gani? Wanatoa shuhuda ya kwamba mwanangu nashughulika naye yule, ameng'ang'ana na hicho kiti cha enzi, ameng'ang'ana na kiti cha enzi, amekikalia. Mungu anasema, anawaambia hao, amekikalia, ninamwambia aache usinzi, anajua usinzi ni dhambi dhidi yangu, ameng'ang'ana na usinzi, na namwambia aache, arudishe zaka na sadaka kwa ukamilifu, lakini hataki, anafanya anavyotaka yeye katika habari ya zaka na sadaka. Anashauriana na hao, hivi haiwezekani kurudisha zaka kwa ukamilifu? Anawauliza kina, ninaashumu kina Ibrahimu wako pale, ninaashumu kina Danieli wako, ninaashumu kina Meshaki, Shadraka wako pale na Abednego, ninaashumu Yusufu yuko pale, ninaashumu. Mnaelewa maana ya kuashumu? Lakini mninukuu vizuri, msininukuu vibaya. Sema huyu analeta helesi hapa, yaani nini, uzushi. Ninaashumu miili ya watakatifu waliofufuka ni kama hao, ninaashumu wako pale, wanaanza kushauriana. Bwana mmoja ananyosha mkono. Daniel anasema swala la ibada, Baba, sisi tulipokuwa duniani iliwezekana kukupa heshima wewe tu, tukakupa wewe kwa swala la ibada. Kwa swala la matoleo, huyu nimehangaika naye mwanangu miaka mingi, Ibrahimu ananyosha mkono, Baba, ninayo suluhisho. Nilipokuwa duniani kwenye changamoto zote, nilikubali kutoa vyote kwa ajili yako. Nilikubali kumtoa Isaka katika mlima wa Moria. Gharama, sadaka yenye gharama kubwa sana. Sasa huyu anaposhindwa ni kwa sababu amechagua kufanya nini? Umeona kazi wanayoifanya pale? Wanatoa ushuhuda, ni wanadamu waliowahi kuishi hapa. Kwa hiyo kushindwa kwetu kutekeleza mapenzi ya Mungu hakutokani na kutokuwa na uwezo. Kushindwa kwetu kunatokana na uchaguzi wetu wa kushindwa. Unajua kuna wakati unachagua kushindwa wewe mwenyewe. Uwezo wa kushinda unao, lakini umekataa kufanyaje? Unaendelea kukalia kiti cha enzi cha Mungu maishani mwako. Na mchana wa leo Bwana anatusii, nyanyuka, kiache hicho kiti cha enzi, akikalia anayestahili. Akikalia anayestahili kukikalia. Na fungu letu la maandiko matakatifu tumesomewa hapo. Ninapokwenda kuhitimisha hotuba ya mchana wa leo, endelea kutafakari ni kitu gani cha enzi, ni katika engo ipi umekalia kiti cha enzi cha Mungu. Labda ni kwa habari ya ulaji wa zaka na sadaka, labda ni kwa habari ya uzinzi, kwa habari ya kutokuja kwa ibada siku za Jumatano ni wito wa ibada huo, siku za ufunguzi wa Sabato ni wito wa ibada. Ikiwa una udhaifu eneo hilo, makambi haya ni wito wa Bwana anaokutaka unyanyuke kwenye hicho kiti cha enzi. Umpe heshima, utukufu na enzi. Amesema hivi, usitoe kauli nyingine ya kupinzana na kauli ya Mungu. Usishindane na nani? Na Mungu. Soma nami katika kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari ule wa 8 na wa 9. Fungu letu la maandiko matakatifu tulilosomewa na ndilo fungu letu elekezi makambi yote yanayofanyika mwaka huu katika Tanzania Union yetu. Hilo fungu tutatembea nalo, tunatembea nalo. Makambi yataendelea mpaka mwezi wa 9, lakini fungu kuu ni hilo fungu elekezi, na wimbo wetu ni ule ule namba 90 na ngapi? Na 9. Soma nami katika hicho kitabu.
Kitabu cha Kutoka 10 mstari wa 8 hadi 9 anasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao.
Ndio. Musa na Haruni wakaletwa tena, maanake wameletwa letwa huko nyakati kadhaa huko nyuma. Wanasihi ya kwamba Mungu anataka watu wake waende wakamwabudu huko jangwani. Kila mara Farao anakatalia, mapigo yanakuja, wanapigwa, baadaye ananyoka nyoka kidogo, moyo unalainika kidogo, anawaita, njoni, mniambie mnasemaje? Anazungumza tena kile kile ambacho Mungu amesema, lakini moyo unakuwa nini? Unakuwa mgumu. Soma.
Naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Lakini ni akina nani watakao kwenda?
Anauliza sasa, lakini ni kina nani watakao kwenda kumtumikia Bwana Mungu wenu?
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu,
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu, na wazee wetu, na wana wetu, na binti zetu.
na wazee wetu, na wana wetu, na binti zetu, Tutakwenda na kondoo zetu,
Tutakwenda na kondoo zetu, na ng'ombe zetu,
na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana nini?
Sikukuu.
Sikukuu.
Lakini
Umemaliza mstari wa 9?
Ndio.
Yatosha. Ameanza tutakwenda baada ya swali kutoka kwa Farao, Musa anatoa majibu, tutakwenda na wana. Kwa nini na wana? Wana ni watu wenye nguvu. Vijana, yani amezungumza vijana, sio wana. Amezungumza vijana, ameanza na vijana, si ndivyo? Vijana ndio wenye nini?
Wenye nguvu.
Kwa nini waache nyuma katika swala la kumwabudu Bwana, katika swala la kufanya kazi ya Bwana? Ni lazima twende nao vijana. Wana nguvu. Endelea. Kuna wazee wetu. Vijana kwa kweli, kama inavyojulikana, wana nguvu na uwezo, lakini hawaijui njia. Wanaojua njia ni kina nani?
Wazee.
Tutaenda na wazee wetu, ndio wanaojua njia, wenye busara, wenye kutoa mashauri yenye kujenga. Tutaenda na kina nani tena? Akasema na wana wetu, hata watoto wetu hatuwaachi, maana tukiwaacha akili yetu haitaenda kumwabudu Bwana, itakuwa inawaza watoto wetu tulioacha Misri.
wana wetu
Misri ni mahali pa dhambi.
Misri ni mahali ambapo utawala ni wa shetani. Kwa nini tuache watoto wetu gizani? Ni lazima tuwachukue tuende nao. Akasema tutaenda na nini tena?
Binti zetu.
Binti, tukaendeleza usafi. Utazaa bila mabinti. Tukaendeleza usafi, usafi wa wacha Mungu. Tutachukua na mabinti zetu.
Tunakwenda na kondoo zetu.
Tunapokuja kwa ibada ya Mungu, tunakuja tukiwa wazima wazima. Sisi pamoja na mali zote tulizonazo na zote tulivyo navyo vinapaswa viletwe mbele za nani? Tutaenda na ng'ombe
na ng'ombe zetu. Kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Vyote tulivyo navyo ni mali ya nani? Kitabu cha Zaburi 24 inasema mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya nini?
Ya Bwana.
Dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo sisi tunapokuja kwa ibada tukiwa tunaielewa vizuri hii Zaburi ya 24, tutakuja na vitu vyetu vyote. Hautasaza kitu hiki ni cha kwangu, hiki hakimuhusu Bwana. Vyote vinapaswa vilete miguuni pa nani? Na hapa tuna sadaka ya kambi. Sadaka ya kambi ni lazima tumlete, maana ni shukrani kwa Mungu wetu kwa urithi wake aliyotutendea mwaka mzima. Ni lazima tuwe nayo. Nimesikia matangazo kila siku tutakuwa tukitoa. Tunamshukuru nani? Tunatambua ya kwamba ndiye mmiliki wa vitu vyote pamoja na uhai wetu. Mchana wa leo, tunapohitimisha hotuba ya mchana wa leo, ninapenda niombe na mtu mmoja anayesema, Bwana, katika maisha yangu kwa muda tu hata wa mwaka uliopita, tangu tuachane kambi lililopita mpaka leo, nimegundua kutokana na hotuba ya mchana wa leo, nimekalia kiti chako cha enzi kwa namna fulani, nimekalia kiti cha enzi ambacho sasa nataka nikiache leo. Ninapoanza siku ya kwanza ya makambi, niwe nimewekwa huru, huru na dhambi ya kujiita Mungu, huru na dhambi ya kujimilikisha vitu vilivyo mali yako. Nataka niombe na mtu mmoja. Kama kuna mtu wa namna hiyo, asimame. Asimame. Anasema kwa namna moja ama nyingine, katika maisha yangu nimekwenda kinyume na mapenzi yako, nimekikalia kiti chako cha enzi, nikabeba mamlaka yako. Simama. Haitoshi kusimama, tembea mbele tupate kuomba. Tembea mpaka hapa mbele, nasi tutaomba kwa ajili ya kujitakasa na kutubu dhambi yetu hiyo tuliyoitenda kwa kipindi kirefu, kukalia kiti cha enzi cha Mungu. Tembea kwa haraka, muda umekwenda. Tuje tukabidhi hiki kiti tulichokikalia kinyume na mapenzi ya nani? Iwe ni zaka na sadaka, urudishe kwa uaminifu. Unajua, mwambie Bwana wakati mchungaji Magasha anapokwenda kuomba, kisha na mimi nitaomba. Omba kimoyomoyo, mwambie Bwana mahali gani umekalia kiti chake cha enzi. Naye Bwana yuko tayari, maana amesema njoni tufanye nini? Tusemezane. Waimbaji wameimba hapa, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazifanya kuwa nyeupe kama nini? Theluji. Na hapa ndipo mahali pa kutakaswa. Tumekuja mahali sahihi, Bwana atafanya kitu chake. Mzee mchungaji Magashi karibu. Kuna mzee Magafu hapo Misungu.
Baba na Mungu wetu mwema wa mbinguni, katika saa hii ya mchana wa leo tunaendelea kuinua mioyo yetu katika kiti chako cha enzi kwa kupatia heshima na sifa na utukufu, maana wewe ndiye ambaye unatawala vyote, Mungu mwenye mamlaka na uwezo. Jina lako litukuzwe sana. Tunakuja kwako katika mianzo ya kambi la mwaka huu 2024 katika kambi la Mwandoya. Mungu wetu, wakubwa kwa wadogo, tumetembea na kuja mbele zako tukikiri ya kwamba sisi ni wanadamu wakosefu, na hata wakati mwingine tumejiinua, tumejipatia heshima kuliko wewe. Baba, kwa unyenyekevu tunaungama dhambi upate kututakasa kwa damu yako. Tupatie badiliko kubwa katika maisha yetu. Roho wako Mtakatifu aendelee kubadilisha tabia zetu katika maisha yetu haya, ili tuendelee kukucha na kuliinua jina lako takatifu. Na kwa sababu tumekuja kwako, tupatie tabia ambayo Bwana ni safi na takatifu, maana kwa damu yako tunashinda na jina lako lizidi kuinuliwa. Baba, tupatie unyenyekevu wa kuleta vilivyo vitakatifu, zaka takatifu, sadaka takatifu, na hata katika kambi hili kila mmoja wetu tukakushukuru kwa sadaka zilizolitukuza jina lako. Na hata katika kambi hili tukaleta watoto wetu, tukaleta vijana wetu, wake zetu na familia zetu, na hata majirani zetu, maana tumekubali kuja kwa kuabudu na kutukuza. Njoli wako kwa sababu ya neno lako umemtumia mchana huu, yeye naye ukamwinue na kumbariki katika huduma yake takatifu, katika mianzo ya kambi hili na hata katika mwisho wake. Lakini tunaombea hata wachungaji wengine watakaorejea, nao pia ukawabariki na kuwainua kwa namna ya pekee sana. Na hata hivyo tunakusihi kwa namna ya pekee utushindie katika kila jaribu, ukituandaa kufaa kwa ajili ya uzima wako wa milele. Katika Kristo Bwana wetu tunaomba, amina.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunena nasi mchana wa leo katika kutano hili la makambi ya Mwandoya. Wana na binti zako wametembea mbele wakikiri wazi kwa muda wa mwaka mmoja, yawezekana hata miaka mingine iliyopita, tulikuwa tumekaa kwenye kiti chako cha enzi tukalizika ya kwamba tunastahili kukikalia, tunastahili kuishi na kutoa kauli. Wewe umetoa kauli, tunaijua kauli yako wazi katika habari ya matoleo, katika habari ya miili yetu, katika habari ya chochote tunachokimiliki, lakini tumekuwa tukitoa kauli ya kutulinda sisi wenyewe kama watu wanaojimiliki, kama binadamu wenye utashi wa kuamua mambo wanayotaka kinyume na wewe. Sasa Bwana, tumekuja tunakiachia hicho kiti. Tumetembea kwa miguu yetu, tumekuja kukiachia hicho kiti ukikalie maishani mwetu. Utakapokikalia Bwana, tutabarikiwa kama Ibrahimu alivyobarikiwa. Utakapokikalia Bwana, tutabarikiwa kama kina Meshach, Shadrach na Abednego. Tukikikalia wewe, tutakuwa Mayusufu wa leo. Ukikikalia wewe, mashujaa wa imani ambao ni watakatifu wako, umewaandalia viti vya enzi kule mbinguni, na sisi tutakuwa miongoni mwao. Tusaidie Bwana tuishi na kutenda kama tulivyojifunza. Safari yetu ya makambi ya mwaka huu ya siku 7, tusaidie Bwana, tusitafute kitu kingine hapa, tutafute kukupa heshima, enzi na utukufu wewe. Na baada ya kutoka katika kambi hili Bwana, ukatusaidie tukatembee katika upya wa uzima, tukikukubali sisi ni wanadamu na wewe ni muumbaji, unapaswa upewe heshima na enzi siku zote. Asante Yesu kwa kuwa utabariki kutano hili, utabariki yule mama, utambariki yule dada, utambariki yule baba, utambariki yule kijana mdogo, watoto utawabariki wote kwa pamoja, tukupe heshima yako stahiki. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu, tupatie pumziko zuri la mchana, turejeshe tena kwa ajili ya kujifunza hapo jioni, kwa jina la Yesu, amina.